David Pascal.
Bana vipi?
Sasa shwari.
Ah, mimi niko vizuri jadu. Fresh sana.
Unyama ni mwingi.
Wanyama mwingi sana. Bana wewe kama umeshapazoea huku, ni kwenu nini huku?
Ruangwa.
Ruangwa ni kwenu au?
Ruangwa mimi nishapazoea huku, si kama pwani tu.
Kama pwani.
Si mtu wa pwani.
Changamoto gani imekukumba? Maana mimi kuna changamoto zangu ninazo, nataka niwaambie wadau hapa.
Mimi nikiwa Ruangwa, kama niko Donge, kama niko Lushoto, yani fresh tu. Yani kama niko nyumbani tu.
Bana
Au kama niko Mtwara, kama niko Dar, yani yote inakutajia ni pwani.
loji zimejaa. Mimi hapa ninapokuambia leo naweza nikalala nje.
Hiyo ndo Ruangwa baba. Ukichelewa kidogo tu huna pa kulala. Either uoe kama sisi wengine.
Wasikia jamaa anambia mimi leo nalala kwenye gari au kibarazani.
Nikahu nika cha kufanya tu unafanya kama Azizi, unafanya nusra, unakuja unalala kwako. Lakini kulala kwenye vyumba kama hivi, ukichelewa, Ruangwa hatari.
Noma sana. Ni mji mdogo sana, na mimi kabla hujanioje chochote nimuombe tu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndo mwenye himaya yake, ndo mwenye jimbo lake. Kusema kweli amefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwa na uwanja mkubwa sana. Ule ni uwanja wa kimataifa, uwanja wa Majaliwa Stadium. Kwa hiyo ule uwanja umeongeza ina namba kubwa sana ya watu kutoka maeneo mbalimbali, unaelewa. Kwa hiyo kuna changamoto ipo ya maeneo ya watu kulala. Hifadhi ya watu imekuwa ni changamoto kubwa. Pale ambapo kuna mechi kubwa kama hii hapa ya Simba na Namungo, Yanga na Namungo, basi mji unakuwa umezidiwa, umehemewa. Kwa hiyo natamani zaidi awekeze pia na awalete wawekezaji wawekeze katika mahoteli makubwa, lodge za maana, hata hoteli za vyakula. Kusema kweli bado kuna changamoto pia, kwa sababu ni chache, haziko nyingi, zimezidiwa. Kwa hiyo nafikiri kwa maendeleo ambayo yanafanyika kuna paswa zaidi watanue na waboreshe zaidi katika eneo hili, ili si pia tuenjoy tukitoka Dar es Salaam tu feel like tuko Dar es Salaam, kwa sababu sasa tukija huku ni kama vile tumeenda mbali, yani kama tuko mbali, yani bado kuna haja ya kutengeneza katika mazingira hayo, ila mambo mengine yako vizuri, barabara zote zina lami na nini, fresh huko, watu wanacheka huku fresh
Watu wote wanacheka, watu wanapelewa,
sana.
fresh. Kesho ni mechi ya ligi kuu ya NBC. Moja ya mechi dume ambazo kwa mujibu wa rekodi na takwimu inaonyesha hivyo. Kwa mujibu wa rekodi na takwimu. Na yeye utatupa hizo takwimu na rekodi zake, lakini pia kiufundi sasa. Technically, kesho Namungo versus Simba Sports Club Lunyasi, kiufundi unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani ndani ya uwanja?
Yes, of course, ni mechi nzuri tu kitakwimu. Mechi inambeba zaidi Simba na inamfavor zaidi Simba kwa sababu katika mechi 10 ambazo Simba na Namungo wamecheza, Simba amedominate kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale, uwanja wa Uhuru. Simba amekuwa akishinda zile mechi zake, na labda tu sare ambazo imetokea 2023 ile sare ya 1-1 na Namungo, lakini ukiangalia Namungo walichowahi kuambulia katika uwanja wao huu ni sare katika misimu mitatu dhidi ya Simba, lakini wakiwa wamepoteza pia mechi ile ya 3-1. Bernard Morrison anafunga bao la kinjiriko kwa umbali mrefu sana.
Kirinjiko. Hapa na Kirinjiko.
Hapa na kinjiriko.
Wale wazee wa Mombo kuelekea Arusha wanaelewa.
Bernard Morrison anapiga bao, alichetua umbali mrefu sana, na of course ndio bao ambalo linakumbukwa.
Mzee wa kuchetua.
Simba alishinda goli 3 wakati wanakabidhiwa ule utawala wao ubingwa, unaelewa. Lakini mara baada ya hapo mnyama amekuwa akistruggle kupata sare za hapa na pale, na msimu uliopita Almanusra Simba aondoke na pointi 3, lakini ni hivyo tu, ilitokea changamoto ya Kennedy Wilson Juma, alijichoma.
Ile Simba ya Juma Ramadhani Mgunda
Mgunda ndo alipewa timu mara baada ya Abdelhak Benchikha kofia kuchomoka, na tukaona upara wake namna ambavyo unafoka, na hapo ndipo ambapo kibarua kilivyoota nyasi tu. Simba wakampa caretaker wao Mgunda, na Mgunda akaintroduce wachezaji wake wazawa, wakaenda wakafanya balaa zito dhidi ya Namungo, anaongoza goli 2. Baadaye Kennedy Wilson Juma dakika za jioni kweli kweli, hata we
iliwauma watu kweli kweli. Ile ilimfanya Simba akashiriki kombe la shirikisho barani Afrika ile mechi.
na hiyo Kennedy Juma yuko kwenye kumbukumbu ya maisha yake. Kennedy Juma yeye ndo aliowapeleka Simba shirikisho. Yaani Kennedy Wilson Juma yeye ndo aliowapeleka Simba kombe la shirikisho, kwa sababu Simba alidondokea nafasi ya 3, akawa na struggle kupambana na Azam FC katika nafasi ile. Sasa zile points 2 ambazo alidondosha ndizo ambazo ziliwagharimu Simba, kwa sababu tayari walikuwa na uhakika wa kushinda mechi ile. So to me naona Namungo ile ya msimu uliopita na hii haina tofauti sana.
Ila hii ya sasa ndio tia maji tia maji sana, ingawa kocha ni Pep Guardiola Munene ambaye msimu uliopita Juma Mgunda huyo ndo almanusura wafunge Namungo, Kennedy akaharibu shughuli. Lakini awamu hii Mgunda amepewa timu lakini bado hajapewa mahitaji ambayo anahitaji kwa ajili ya kuweza kuiwezesha ile timu. Ukijaribu kuangalia utaona baadhi ya wachezaji wachache wamerejea kama kina Derrick Mukombozi katika eneo lao la center back pale, lakini kwa upande wa forward wao ndo kunao shida. Yaani eneo la ulinzi kwa Namungo tumii sijaona kama kuna changamoto kubwa sana, ila eneo la ushambuliaji pale kwao ndo kuna shida, kwa sababu ukiangalia utamuona Hassan Kabunda, kuna taarifa pia hapo alipata majeraha mechi iliyopita, Pius Charles Buswita na ndio mchezaji pekee ambaye ana work rate kubwa sana ndani ya Namungo na amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Lakini ukiangalia utamuona Hassan Kabunda, utamuona Meddie Kagere ambaye pia hajakuwa na huo ubora. Saleh Karabaka yeye amepelekwa kwa mkopo pale Namungo, na Simba bana wanakuwa na utaratibu wao. Sasa sijajua kwa Saleh Karabaka itakuwaje, maana Simba kupelekaga wachezaji wao kwa mkopo huwaga wanawabania, wanawapiga pini pale ambapo wanakutana nao huwa wale wanapiga pini bana, hakuna kucheza. Sasa sijielewi kama kwa Saleh Karabaka kama kwenye mkataba huu hiyo ya kifriji.
Hiyo ipo hiyo eh?
Moja ya kitu ambacho kiliwakera sana Singida Black Stars ni msimu uliopita ambao nakumbuka Zanzibar pale Simba waliwapeleka kwa mkopo wachezaji wao, walimpeleka Habibu Kiombo, Jashe Chengo Nyango.
Zanzibar.
Unaona bana, ile mechi Singida Black Stars waling'ata meno kwelikweli na walikuwa wanautaka mchezo, na wale jamaa walikuwa wanapasha kabisa kwenye warm up, lakini bana wana taarifa ya bana hamna line up
Line up. Njoo uwanjani.
wapo line up.
Watu Kiombo kwa.
Sasa issue muda wa kucheza wauni bana, ikabidi wapigwe kamba bench, na Simba wakaenda wakawakazia. Utaratibu wetu ni ule ule, hakuna kucheza. Na mimi nilijua Simba kwa wale wakazia Singida Black Stars, sio familia ya, sio familia, hawawapendi. Yaani katika timu ambazo Simba hawaipendi kwenye ligi hii, ukiachana na Yanga, inayofuata ni Singida.
Bwana wewe.
Nakupa hiyo jadu itakusaidia mbele ya safari. Yaani ukiachana na Young Africans, timu ambayo haipendwi kabisa na Simba hata kuisikia. Yaani Simba wakiona wanaumia, yani hawataki kuiona ni Yanga. Alafu kwa sababu wana mambo mengi, hata wao wanawafunga Simba, sawa wanashinda, lakini unajua Simba anaweza akashinda mechi zake, lakini sijawahi kuona gumzo likawa baadaye.
Kwa sababu ana struggle kupata matokeo. Okay.
Yaani Simba ashinde mechi yake dhidi ya Young Africans alafu baadaye watu wengine wajadiliwe, sijui ajadiliwe refa, sijui ajadiliwe, sijui wazee waanze kukaa vikao. Sijawahi kuona Simba akikufunga amekufunga. Ila Yanga akimfunga Simba utasikia story ni nyingi. Mara utasikia mwamuzi Kayoko alifanya nini sijui, mara sijui utasikia sijui wachezaji walifanyaje, mtu kajivunja, mara utasikia Manula alienda kucheza akiwa anaumwa, mara utasikia Henock Inonga alijivunja tu dakika ngapi, sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana huwaga yanatokea. Kwa hiyo Simba hawapendi Yanga, lakini timu ambayo nyingine hawaipendi ni Singida Black Stars. Sasa walipokuta wachezaji wa line up pale Zanzibar, wao line up nyie hamchezi na kweli hawajacheza. Sasa tuje kwenye mechi yenyewe. Unajua mimi waga nachambua huku nikiwa nawapa watu raha. Mimi sipendi kuchambua tu.
Burudani.
Nawapa watu burudani, nawakumbusha matukio. Simba dhidi ya Namungo, Simba ana nafasi kubwa ya kushinda, ana 80% ya kushinda kwenye hiyo mechi. Unajua kuna 80% yenyewe. Kwa sababu nasema 80 kwa sababu gani? Watu wanaweza wakasema labda Simba amejipangia matokeo. Brother, wanaosema Simba na Namungo ni familia, mimi nawakatalia kwa sababu Namungo amedhaminiwa na GSM.
Okay.
Yes.
Okay.
Angalia jezi za Namungo GSM. Ni familia ya GSM ile pia. Kwa hiyo Simba hana undugu na Namungo. Kilichopo Namungo ni kwamba tunafahamu mheshimiwa yeye ni shabiki wa Simba kindakindaki. Lakini mheshimiwa hawezi kubali tu eti Namungo apoteze mechi. Hawezi kubali apoteze mechi kizembe kwa sababu anajua akipoteza mechi anashuka daraja, nafasi aliyoko pia sio nafasi nzuri, nafasi ya 8 kwa sasa. Kwa hiyo mechi itakuwa tight, lakini Simba yes, yuko nafasi ya 10 sasa hivi Ameshashuka mara baada ya mechi za leo.
Ya 10. Baada ya Fountain Gate kupata alama moja jana.
Asante Kirinjiko, una baya wewe.
Hakifa haozi.
Akifa haozi, ana kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo ameenda nafasi ya 10. Sasa Simba kwa nini nasema ana nafasi kubwa ya kushinda? Angalia namna ambavyo Simba wameboresha kikosi chao msimu huu. Tazama namna ambavyo wachezaji wameingia wakiwa na ari, motivation, ile self motivation. Kimombo najua jadu jala pesa. Self motivation maana yake nini?
Wao wenyewe wanajipa morali.
Morali yao ya mchezaji binafsi, mizuka kwake binafsi kwamba mimi nikifanikiwa kubeba ubingwa na Simba, profile yangu inapanda, value yangu kwenye ile transfer market inapanda. Sio, naelewa vizuri. Najua nitaanza kutafutwa sokoni na heshima yangu itakuwa kubwa sana. Mfano mdogo tu ni Simba namna ambavyo wamecheza duru la kwanza.
Utaona wazi wachezaji wengi wameanza kutakiwa na vilabu vikubwa tu. Kibu ameshauliziwa pale bondeni kwa Madiba, huyo Ateba ameshatakiwa bilioni 2.5, Edwin Balua ameshatakiwa. Unaona bwana? Paka kocha Fadlu ametakiwa na AS FAR Rabat, lakini wamekataa kuondoka. Sijui unaelewa kwa nini? Kwa sababu wameshaonyesha uwezo wao binafsi. Sasa kama tu raundi ya kwanza watu wameonyesha, ina maana kama watamaliza msimu, means kwamba Jean Charles Ahoua utaona value yake kubwa sana. Utaona wachezaji wa Simba namna ambavyo wamepanda kithamani. Kwa hiyo wao wenyewe ile self motivation wanapokuwa uwanjani wanakuwa more serious na hawachezi mechi ya kimagumashi magumashi. Yaani huoni kwamba eti timu imepangwa kikosi namba 4 anacheza na Simba. Sijui unanielewa vizuri kwamba first 11 hauioni, second selection hauioni. Jadu, unisikize vizuri. Naona unanong'ona hapo. Au kama naongea vitu vizito niambie Jadu. Simba hajawahi kupangiwa first selection. Yani no, yani Simba yeye hauwezi wakuta labda mpangiwa 4 selection, second selection, third selection. Simba ni ile tiko kabisa, ile first selection ya maana ndo anapangiwaga. Lakini anapokutana Yanga na timu zingine utaona ametoka huko sijui bwana Mkumbo, Rashid Juma, Mtabigwa yule anaandikwa. Unaelewa vizuri? Kule juu sasa hata bada nje, unanisikia vizuri? Kule Gadiel Michael na hajacheza hapo muda mrefu nje kwa Imoro. Alafu Morris Chuku linashushwa chini. Anaenda kucheza kama center back. Wakati center back yuko Anton Trabi. Simba hajawahi kupangiwa hivyo. Simba waga anapangiwa kikosi kigumu ambacho kinaenda kumpa challenge. Kwa hiyo hata dhidi ya Namungo naamini kikosi kitapangwa kikubwa sana ambacho kinaenda kumchallenge Simba, na hii inawasaidia sana kwenye mechi za kimataifa. Unafahamu anapangwa draw inachezeshwa tarehe 20 na hiyo ni draw ya michuano ya CAF Confederation hatua ya robo finali. Kwa hiyo inawasaidia kwa challenge hadi wao kuongoza kundi, it means walikuwa wanapata game tough sana. Kitu kizuri sana ambacho kinawaongoza. Kwa kwangu naamini mechi itakuwa tough kwa sababu kila mchezaji anahitaji pia kuonyesha ubora wake, na naona Simba anaweza akashinda zaidi ya magoli 2 hadi 3 kwa sababu Jean Charles huwa anafunga. Elie Mpanzu Kibisawala Mbappe sasa hivi anafanya balaa zito sana. Mwamba ana uwezo wa kuoverlap, kupanda, kushuka, kuchukua nafasi zilizoachwa wazi. Yaani anaenda kuziba ile. Yusuf Kagoma na mwenzake Ngoma akipoteza, Elie Mpanzu ameshafika pale, anachukua mchezo, anapeleka mpira mbele, anafanya mambo mengine mazuri anatokea. Kibu amerejea. Leo tulimuona mazoezini pale akiwa kwenye intensity yake. Unaelewa? Kocha anafurahi kumuona Kibu uwanjani kwa maana squad yake imeongezeka. Ile quality aliyokuwa anataka inaongezeka. Lakini nimeona wachezaji wote wako pale leo wamefanya mazoezi. Inaashiria nini? Kwamba Simba wanaotaka mchezo. Na Fadlu Davids kaongea leo kitu kwamba aliulizwa swali na ndugu yangu nani? Salma alimuuliza, akamwambia timu zinavyocheza low block huwa mna struggle. Na wewe uliuliza swali pia Jadu kwamba zinavyokuwa zinacheza low block huwa inakuwa ngumu sana ninyi kwenu, mnafanyaje? Kocha alisema hata Yanga walicheza low block, walipaki basi. Kwa nini walipaki basi? Kwa sababu walikuwa wanajaribu kutushambulia, lakini hawawezi kutushambulia, inabidi warudi nyuma haraka, wakifanya ile kick and rush tactics. Kick and rush tactics kwa maana kwamba wana Simba wakifanya ile kick and rush tactics kwa maana wanakushambulia, wana kick wanakushambulia afu wanarudi. Kwa hiyo Young Africans walishindwa, pumzi ilikuwa inakata. Hata Yanga pia walihusika kwenye hiyo. Kwa hiyo anasema anajua namna ya kuunlock. Mfano mdogo ni Yanga, lakini ndio hivyo Ateba alifanya ile dakika 7 tu ile anataka kufunga, Kibu aliingia kwenye box la Yanga kila wakati, lakini mwisho wa siku ndio hivyo akatokea kutokea Kayoko. Lakini Constantine walipaki basi, walikaa nyuma. Mpanzu akakata ile mirija akapiga pasi, inamkuta Kibu Denis anachana nyavu, inamkuta Ateba anafanya balaa zito. Kwa hiyo Simba anajua namna ya kuunlock. Kama defense yako ni ngumu, Simba anajua namna gani ya kuichekecha. JKT Tanzania walifanya kwenye uwanja wa KMC, dakika za jioni Simba anapata mkwaju wa penalti kamba pale. Kwa hiyo Simba anajua namna ya kuchezesha. Ukicheza low block, ukipaki basi Simba ndo anakuja, kwa sababu hao watu wa kucheza pale mbele anao. So to me, Namungo hana cha kupona.
Okay.
Namungo hana pa kujifikichia, kwa sababu Simba huo uwezo anao wa mchezaji binafsi, mchezaji mmoja mmoja, kocha mkubwa. Unajua ni kocha ambaye hana CV kubwa, sababu ametoka pale Maritzburg ya pale Afrika Kusini kama kocha mkuu na Almanusura ishushe daraja, lakini baadaye ndo anaenda kuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates, Raja Casablanca. Kwa hiyo sasa hivi ana apply kitu inaitwa Aura. Orlando Pirates plus Raja Casablanca. Pira fulani la dakika 15 unafanywa high pressing hadi unatema damu. Unapotema damu tu wao wanakumaliza. Wakikukosa dakika 15, 45 autoboi. Kwa hiyo Simba wanatakaga wamalize mechi mapema. Na wakimaliza Wakija kipindi cha pili, Simba anacheza mpira mbaya, Simba sijui vipi. Kumbe bana Mwamba ana save energy kwa sababu kila baada ya siku mbili kuna mechi, una save energy. Tushashinda goli 3. Si hatuchezi kwa sifa. Hatuchezi kumfresha mtu. Tunacheza kwa ajili ya kuonyesha namna gani ambavyo matokeo yanapatikana. Kwa hiyo Fadlu Davids ni one of the best coach mwenye skill ya hali ya juu sana. Skillful. Mimi namuita PhD kwa sababu anajua kuzungumza na media, anajua kupanga kikosi, lakini pia anajua namna ya kuemphasize wachezaji hata kwenye mazoezi. Na Mungu akisinzia sinzia kesho anaokota 3 kambani.
Namungo.
Akisinzia sinzia. Sasa Kagere mwenyewe, Kagere tangu amekuja hakuna cha maana alichokifanya.
Magoli yanazidiwa na Erasto.
Ana Erasto Nyoni na Bruce Busita Masawe Babu wote wanamzidi Kagere, na Kagere ndio alikuwa msaada wa Namungo, lakini hamna kitu anafanya.
Pius Busu. Jacob Masawe.
Angalie pale kwa mwamba mmoja alikuwa anaitwa Mukoko. Yule bwana Mukoko alishapiga hat-trick mechi dhidi ya KMC. Akapewaga mpira wake kama man of the, alikuwaga man of the match pia kwenye ile mechi, lakini awamu hii hakuna kitu anafanya. Kwa hiyo Mgunda amepewa timu lakini amepewa silaha butu. Bado hajapewa timu ambayo ina ushindani. Kwa hiyo ikitokea kesho Namungo amefungwa 3 au hadi 5, watu wasije wakasema eti familia, sijui Simba ni familia. Namungo amedhaminiwa na GSM.
Hiyo ndio point hiyo.
Yani that's point to note kwamba Namungo amedhaminiwa na nani? Na katika zile timu 8 Namungo pia yumo. So atazidiwa uwezo na Simba, kwa sababu Simba anataka pia aongoze na achukue ubingwa. Fadlu Davids anawaficha watu.
Kwani ukidhaminiwa na GSM ndio unakuwa hauna familia na timu nyingine.
Hauna familia, familia unaisha kwa sababu GSM ana uwezo wa kuambia chochote. Yes.
Lakini uwanjani
Uwanjani sasa hapo ndio Simba anapenda. Mfano mdogo, wale Black Stars walipewa mzigo walikuwa sema milioni 50, baadaye ikaongezwa 100, ikafika 100. Unaelewa eh? Baadaye nimeambiwa zilifika hadi 200 zile dhidi ya Simba, watu wakang'ata meno sana. Kwa kiguso kidogo kwa refa. Yaani anacheza kama last born hivi wa nchi. Kidogo kwa refa, Simba akamwanlock akapasua Fabrice Luamba ngoma. Sijui unaelewa vizuri. Simba hizi mechi ngumu ngumu tafu tafu wao ndo wanazipenda. Kwa hiyo kama Namungo watashindwa kuwaheshimu kesho Simba, wakasema wao wanataka wacheze mpira wa kupishana pishana na Simba, yaani wakutane na Simba wapishane pishane, wanaweza wakapasuka nyingi sana mapema. Dakika 45 wanaweza wakachezea goli 3. 45 za kwanza. Wakisema pishane eti Kabunda sijui apite ende huku, Masawe sijui apite ende huku. Wakitaka kuwafanyia Simba pressing, wajue namna ya kufunga milango. Sasa ukiangalia mabeki wao Mkombozi of course ni mzuri na mkubali Mkombozi mimi, Mburundi yule yuko vizuri. Ya yule yes, hivi anacheza juu kama defensive midfielder. To me one of the best. Anafanya kazi nzuri sana. Erasto Nyoni age. Kuna vitu vingi akili nataka mwili wake hautaki. Ni mtamu sana kwenye set pieces na mpira wa free kick au penalty ndio maeneo yake ya kujidai. Lakini katika eneo hilo wana hiyo shida ipo. So to me naona Simba anaenda kujiokotea kesho. Yaani Simba kesho anaenda kumbabua makofi Namungo. Akaa vibaya kula 3, 4, 5 kawaida kabisa. Na kwa sababu akishinda anamsogelea Young Africans. Simba unajua wako nyuma na michezo miwili. Wamecheza mechi 18, Dodoma alimpotezea muda. Kwa hiyo Young Africans anatamba yuko pale juu, lakini bado ana mashaka. Katika kipindi ambako Yanga anaongoza ligi alafu ana mashaka katika kipindi hiki. Yeah, msimu uliopita Yanga alikuwa anaongoza ligi alafu yuko very comfortable. This time Young Africans anaongoza ligi alafu wazee wanaita kikao.
okay.
Yaani Yanga anaongoza ligi alafu wazee wanaita kikao. Ndio ujue ubao bwela. Yaani hii ubao bwela imewaingia Yanga. Imefuta kauli zao zote.
Okay.
Walikuja na kauli ya wewe uogopi? Wakaja na ile kauli nyingine kwamba gusa achia twende kwao. Gusa ilikuja baadaye.
Kuna kushika vichaka bana.
Wakafeka vichaka, alafu akaja gusa achia twende kwao. Sijui naelewa vizuri. Zote zimefichwa na ubao bwela. Kwa nini? Kila ambacho Simba anakifanya kinatiki. Alafu Simba ameshinda mechi zake nyingi mikoani. Na ukiangalia pia utagundua kwamba kila mechi ambazo Simba amepoteza either amedondosha points 2, yeye ndo amehusika kudondosha hizo points. Yaani ameamua tu, imetokea tu mistake amefanya hivyo. Dhidi ya Coastal Union, Kamara alisogea, anaenda kucheza kama defensive midfielder, anaenda kucheza eneo la Kagoma. Inarushwa mpira vup na Ernest Malonga, ngoma inakaa kambani. Dhidi ya Yanga, Kamara huyo huyo ameenda kuokoa mpira uliotoka. Kwanza ilipigwa indirect kick, ni ilipigwa direct kick ambapo ilikuwa inatakiwa ipigwe indirect free kick. Kayoko akaruhusu kwa sababu ukifanyiwa foul pale nje ya 18 na madhambi ya namna ile huwa inakuwa ni indirect free kick kisheria. Lakini Mwamba Lusaka alipiga moja kwa moja. Mpira ukawa unatoka, Kamara akaenda kuhakikisha, akarudisha ndani, Max anaweka kijira anajifunga. Ndivyo uelewe makosa alianzia kuanzia kwenye kupigwa free kick na Mwamba Lusaka.
Lakini watu bado hawasemi kwa sababu tayari ishatokea, au sio? Lakini ndo hadi leo unakuja kumuona Kayoko juzi kwenye mechi ya Ken Gold dhidi ya Fountain Gate, lakini kote kwa alikuwa amefichwa, amepotezwa. Kwa nini? Kwa sababu alifanya vitu ambavyo ni blunder. Kibu amepigwa penalti nyingi pale. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba huyo huyo akaenda mechi dhidi ya Fountain Gate. Ndio ile Ladack Chasambi. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba katika mechi ambazo Simba amecheza mechi tatu zote amewagaia watu points.
Ni kwamba kwa correction kwamba Namungo ameshuka mpaka nafasi ya 12 baada ya Dodoma Jiji kushinda leo.
Dodoma ameshinda.
Ameshinda 3-2.
Watoto kama Jeruhi ameshinda na Nkurunuru. Wana fighting spirit safi. Kwa hiyo ameshuka hadi asipoangalia Namungo anashuka daraja.
Nafasi ya 12.
Hana uwezo unajua. Yaani Namungo ni ase Mgunda, mimi namuonea huruma. Namungo ana timu mbovu sana. Alafu wako katika kipindi kigumu, hawashindi nyumbani. Ameshinda lini hapa? Unaelewa? Mikoani kule walao wanaweza kaokota okota. Huku anashindwa, alafu leo eti alafu anacheza leo yuko nafasi ya 12 katika kipindi ambacho Namungo anaweza akajutia, ni kipindi hiki anaweza akashuka na daraja kabisa kama hatashtuka mapema, kwa sababu hawezi akamfunga Simba.
Nyumbani ana pointi 8 tu.
Simba leo Ahmed Ally nimemsikia semaji anasema wanataka washinde mechi yao dhidi ya Azam tarehe 24, wanataka washinde tarehe
Moja dhidi ya Coast na tarehe 8.
mechi mbili tu anataka Costa hajamhesabia.
Coast wewe naye hatari baba.
Hajamhesabia, amemhesabia Azam, akamhesabia Costa, alafu anataka kumpeleka Simba.
Coast yupo kwa Sheikh Amri Abedi pale.
Wanasema tayari uwanja wao uko tayari.
Kwa Tanga Tanzania.
Ehe.
Nyumbani kabisa, waja leo ondoka leo.
Bingwa hivi Jadu unakumbuka niliwahi kuambia ubingwa eh? Isho ubingwa unakumbuka?
Aya wewe bwana, ishu yako ubingwa ile
Nilikwambiaje kwani?
ilizua mjadala, lakini kama sasa hivi watu wanaanza kuielewa ile.
Watu wameweza kuelewa. Hivi unakumbuka lakini niliongea nikiwa Jangwani.
Panga tena.
Mimi nilisema Simba bingwa.
Ulikuwa wapi?
Jangwani. Makao makuu ya Jangwani. Uko unanioji. Jadu wewe mwenyewe ulinioji.
Sema wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Simba, Yanga, Azam, Black Stars. Kwa nini nilisema Simba? Userious wao. Kufeka wazee wale, yani kuondoa magugu, kuondoa wachezaji ambao walikuwa mamwinyi, magodfather, ilikuwa ni alert na ile ilikuwa ni indicator ya ukombozi wa Simba, kwa sababu walikuwepo na wachezaji ambao walikuwa hawaambiliki, hawatumu, wachezaji walikuwa wakubwa kuliko kocha. Robertinho alimtoa Chama dakika 30. Chama hajaenda kwenye benchi, akaondoka moja kwa moja.
Japo anasema alienda kuna nini?
Haya, Saido Ntibazonkiza alikuwa anakata pumzi dakika 30, lakini bado alikuwa anataka amalize dakika zote. Kwa hiyo alikuwa na wachezaji kina Baleke ndio hao wanakosa magoli ya wazi, kina Mozi Pili, baadaye Simba akawaacha. Kwa hiyo Miquissone akaachwa. Walipofika wakaleta wachezaji damchanga, Janchaza huwa akamleta Karabwe, akamleta Hamza, akamleta Pinpin Kamara, akaja akamleta Kagoma, akamleta Chasambi, ukaona pale juu Hussein Kazi mwenye achana kazi bana, kazi ni vipi?
Nataka damu changa ama?
Mpanzu wa huwa.
Nilikuwa na maisha Spana JR. Sio Hussein Kazi, ama Spare JR ndio namaanisha bana.
Kwa hiyo walivyoleta tu wale wachezaji na kocha mpya, nikasema kwamba ni namna yoyote ile Simba anataka uchukue ubingwa na kocha mwenye damu changa.
Zake.
So to me naona ubingwa anaweza akauchukua. Ingawa wanasema wanatengeneza timu, wanajenga timu, lakini hapo hapo ubingwa anaweza. Kwa nini wanaweza ubingwa? Kwa sababu uchezaji wao, namna ambavyo wanacheza, wako more serious. Ukitaka kujua hilo utaona wako robo finali, lakini pia wanaongoza kwenye kundi lao.
Bana, tuache mechi ya kesho dakika 90 ziamue, au sio?
Kesho bwana utanitafuta bwana. Ila ukweli ni kwamba mimi nimewapa Simba dhamana. Wakiniamua kunivua nguo wao wenyewe, wameamua kunifedhehesha kwa sababu uwezo huo wanao na nia hiyo pia wanayo. Na uzuri wameshajua michezo inayochezwa. Na wao pia wanapaswa kuicheza.
Kila la heri.
Asante sana.